Wakati unacheza Simba, haukuwahi kupokea simu ya viongozi wa Yanga ama Azam wakikuhitaji?
Nilianza na Yanga, muda wa kwanza kuongea na Yanga Afrika. Simba kanifata, akafikiria kwa simu.
Wameingilia kati.
Akuingilia kati. Yanga ukwe tayari. Tunaanza kupiga nao story. Kwa story nilikuwa naongea sana na Cannavaro, alimtuma sana Cannavaro. Ilikuwa kwa story, unaona. Simba alikuwa akanichukulia, nilikuwa na mkataba wapi Sudan. Alikuwa anachukua mkataba wangu, anapika contract sana on fee, akanichukua kiingia kwa mikono wa Simba. Sio kama aliingia katikati, hamuna, walitumia kiprofessional. Unatakia kwa mchezaji mkubwa unamfuatilia. Unafika utaanza kupa mshahara wa hivi, unachukua mshahara basi unaingia kikosi kia timu ya Simba.
At the first time you come in Tanzania, do you see any difficult to play the Tanzanian football?
Difficult ipo Tanzania football, difficult ipo. Kipindi changu kilikuwa nilifikiria kwenye mechi ya Yanga Africa. Mechi ya Yanga nilifungaka penalty, nikapangisha na assist. Boban akafunga, Haruna Moshi alifunga assist, tulishindaka 2-1, tukachukua na kombe yeye ilikuwepo. Mechi ya kwanza yangu ya Tanzania.
Stories za sasa hivi watu wanasema mechi za Simba na Yanga huwa zinatawala nje ya uwanja. Kuna maandalizi mengi, watu wakawa wanahusisha na masuala ya witchcraft.
Sio, hamna witchcraft. Hii ni local derby. Unajua local derby inatakia ni makini, hata mnapoteza game mbili tatu kwenye timu tofauti, hiyo local derby inatakia moja yupo chini, kama ni Yanga yupo chini, unaona, sio kama mnatoka draw wapi wapi. Si kwanza kubali hiyo, kipatane na Yanga natakia akwe chini, njoo tatembea vizuri mjini.
Labda tueleze, umecheza na wachezaji wengi, kiwango cha Chama kwa sasa hivi unakionaje Simba?
Chama, unajua Chama kwa mpira ameujua. Chama mpira ameujua, ana experience. Chama anakuwa na experience sasa. Nilitaka acheze AFCON. Misha kuwahi kucheza AFCON. Nisha kucheza AFCON 2008.
Mwaka gani?
Ilikuwa Ghana Accra. Nishakuwa kucheza paka mimi nileta motivation kwa mdogo wangu Stopira.
Stopila Sunzu.
Nileta kwa Chama, kwa watu wengi wale waliniangalia AFCON, nilicheza na Cameroon, nilikuwa nje. Tulikuwa na timu Cameroon alitufungaka, tukafanya na Egypt, ulikuwa kina Abutrika, kina nani. Nilitokaka nje naleta assist. Katongo captain wa timu alifunge goli kwa Katongo. Kwanzia hapo Zambia ilinipatia respect sana. Yeah.
Na ni muhimu sana unapokuwepo kwa timu ya taifa kujitoa, kucheza kwa kiwango chote pasipo kuumia, kuamini kwamba usije ukaumia kwenye klabu yako hutopata nafasi.
Unajua ukiende kwenye klabu yako unatakia ufanye vyovyote bana, ufanye vyovyote timu yako ishinde. Hiyo ni damu, ndio kule, hiyo ni flag. Hiyo ndio ilikutoa wewe kuja hapo uonekane kwenye nchi zote tofauti. Unatakia utumike, ufanye kazi kubwa, hata ukivunjikiwa, hata ukifia hapo unafia nani yako, nchi yako. Njoo mpira wa timu ya taifa bana.
Kwenye